Issues that revolve on social well-being as well as peace and security agendas. Sporting commands self-sacrifice, discipline, as well as determination to be a winner. It is an extra effort that separates a winner from the second place, hence the power of sports to change the world, the power to inspire and to unite. Indeed, this facility is a platform that promotes sports tournaments and opportunities to engage and interact with various actors in the sports industry. I am happy to inform Excellency that next week, this facility will host the 42nd Athletics Kenya Defence Forces Championships 2022. The first of MOD's major sporting events will be done right here, Your Excellency, and we are pleased to be here with you today. Your Excellency, we thank you for this great honor and guidance for which we are seized to deliver and promote physical fitness, health notwithstanding. The reward, not so great without the struggle. I wish to urge the members of the Kenya Defence Forces to seize this opportunity in coming up with comprehensive sporting programs that will enhance KDF personnel, physical and emotional well-being. Your Excellency, I would like to acknowledge the KDF leadership, the officers, our men and women for their commitment to improve military sports. And I thank all our partners who have enabled us to achieve this day. Your Excellency, with these few remarks, it is now my humble duty and honor to welcome you to address this gathering and officially commission the Ulinzi Complex. Your Excellency, sir.
Asante sana. Please be seated. Thank you very much. Members of the KDF fraternity, mabibi na mabwana, hamjambo. Hamjambo. Asante sana, hata mimi si jambo. It gives me great pleasure to join you today as we witness the commissioning of the Ulinzi Sports Complex here in Langata, and to recall that 60 years ago, at these very same grounds, Kenya's first stadium was built. And from that time until October of 2020, it remained a modest stadium with a single terrace and a murram track. Today, we are here to witness an ultra-modern sports complex with a 9-terrace stadium featuring a tartan track. And in addition to this stadium, this complex boasts of training facilities that include a swimming pool, a tennis court, a basketball court, an indoor arena, amongst many other support structures. And this complex will undoubtedly boost our national sporting excellence across an array of disciplines, and thus opening up a whole new world of opportunities for our sportsmen and women, especially those in our disciplined services. I have no doubt that KDF in particular will greatly benefit from the wide range of facilities that are now at their disposal. I am confident that this facility will also provide training and exercising opportunities for a wide range of Kenyans. And I wish to encourage individual Kenyans as well as corporate bodies to partner with Ulinzi Sports Complex as members. To the KDF, I would like this complex to be the benchmark against which all our sporting facilities are to be measured.
Thus, it is vital that a robust management system be established to ensure that this complex maintains the highest possible level of international standard. To strengthen the complex further, I also urge that you pursue the construction of the sports village that we had agreed upon, which would provide residential accommodation facilities for sportsmen and women from across the country. Furthermore, the proximity of this complex to the Kenya Defence Forces Wellness Center, as well as to the Uhuru Gardens National Monument, provides opportunities for partnerships that will create value addition and new revenue streams. Ladies and gentlemen, across the Republic of Kenya, Kenyans are reaping the dividends of our administration's investment in developing world-class infrastructure. From iconic new roads to new ports and railways, to floating bridges, undersea cables, expressways, to hospitals and schools, and to stadia, the face of our nation has immeasurably changed for the better. I want today to commend the sporting fraternity for being a positive actor in our national life and also for being a unifying force that helps bind us closer together. I urge all our sportsmen and women to be ambassadors for unity and peaceful coexistence. Just as we unite together whenever our sporting stars are representing us abroad, as we cheer them with one voice as one people, let us also in this season and in every season remain a united Kenya, where each person is striving for the glory and greatness of our beloved nation, Kenya. So as I conclude, I wish to salute our sporting heroes across all disciplines for their patriotism, their dedication, and for inspiring our youth, in particular, to embrace the ideals of discipline, focus, and hard work. I wish all our sporting stars every success as they continue to represent Kenya across the globe. Nataka kusema mimi nimefurahi sana sana leo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nakumbuka wakati tulikuja hapa kwa hii kiwanja karibu miaka miwili iliyopita, tulikuwa hapa Lang'ata Barracks kufungua Wellness Center, lakini parade na function tuliifanyia hapa, na wakati huo tulikuwa twaifanyia katika arena ambayo ilikuwa imejaa vumbi, na leo hii twasimama pamoja na tumeketi hapa tukiona uwanja wa kiulimwengu ambao utakuwa uwanja wa kufana, uwanja ambao utatutolea mashujaa wengi, na sio wanajeshi peke yao, wa Kenya kutoka kona mbalimbali mbali, kwa sababu ya kazi ambayo imetendeka hapa. Nataka kushukuru wote ambao wamehusika kwa utendakazi wao. Tumewashukuru wote, na vile waziri amesema hapa, yastahili pia viongozi katika sehemu mbalimbali Haswa viongozi wa kaunti zetu, pesa munazo, watu wa kufanya kazi munao. Jameni, unganisha mambo hayo mawili, pesa na utendakazi, sio pesa na tumbo, pesa na utendakazi. Na Kenya hii yaweza kufaulu kushinda viwango ambavyo dunia itashangaa. It is possible with discipline, commitment and hard work. Even with limited resources, we can achieve a lot, as we are witnessing here today. Kenya hii ni kona mingi utazunguka uone viwanja ambavyo vimekuwa vimejengwa, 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 mwaka umeisha, miaka miwili imeisha, miaka 3, miaka 4, miaka 6, zingine hata karibu miaka 10 na haijatoka foundation. Hapa tuangalia kazi ya miezi 16 na tumeona vijana wetu wakitumia hii kiwanja. Tumeona mabrigidia, mabrigade commanders hapa wakikimbia. Nimeona hata kama tumbo slightly ni kubwa kama hii yangu kidogo, bado wana uwezo. Hongera kwenu. Tumeona wakina mama wetu ambao wanatulinda tukiwa kazini na wanatuchungia manyumba zetu pia wakikimbia. Hiyo unity of spirit is what can take this country to great heights. Nilisema juzi wakati tulikuwa Isiolo tukifungua hospitali ambayo ilianzwa juzi juzi, ambayo sisi twaita ati ni hospitali ya level 4, sorry, ya level 4, lakini wataalamu wanatuambia hapana, hii ni level 5. Yetu imeisha na mwaka mmoja. Zunguka Kenya uone mahospitali bado inajengwa na inasemekana ni ukosefu wa pesa. Jameni, let us be committed. Let us love our country. And for you KDF, hongera kwa kupenda nchi yenu. Hongera kwa kupenda nchi yenu. Hongera kwa kupenda nchi yenu. Mwajitolea kwa hali na mali kwa sababu ya nchi yenu. This is an example for all Kenyans to emulate. Talk less, shout less, act more, do more. Let us move this country forward. Let us make our people proud. Kwa hayo machache na mengi nasema, Mungu awabariki nyote, Mungu alinde taifa letu la Kenya, na Mungu aendelee kulinda wanajeshi wetu na wote ambao wanahusika kwa ulinzi wa taifa letu, wapolisi wetu, wana magereza wetu, wanajela wetu, hata hawa pia ni wetu na tunawapongeza kwa kazi yenu nzuri. Vijana wetu wa NYS, hongera. Hongera. Nakumbuka wakati tulitembea kule Kisumu, tulienda na former CDF General Mwathethe, nimesikia yuko hapa, sijui kama yuko hapa. Tulikuwa huko na huyu mzee tukitembea tukijiuliza port iko wapi? Tukienda mbele tunaambia msisonge mbele sana.
Sasa vijana hawa wa NYS ndio wanatupigia huko kichakani huko, tunaona manyoka tu ikiruka ruka upande na upande. Na leo hii ukienda Kisumu, kwa sababu ya kazi ya KDF, kazi ya NYS, tuko na port ya kisasa ambaye tunajenga meli za kisasa na tunawashukuru. Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi, niseme tu Mungu awabariki, Mungu ailinde taifa letu. And with these few remarks, it is now my distinct pleasure, honor and pride to declare the Ulinzi Sport Complex Langata officially commissioned for all sporting events, na tuendelee namna hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi naomba tutulie, bendi za majeshi zikijitayarisha kwa sherehe za machweo, ama ukipenda beating of the retreat by the KDF band.
Hivi sasa mkurugenzi wa muziki jeshi letu la wanaanga Captain Peter Kimeu akichukua nafasi yake kuweza kutekeleza wajibu wake siku ya leo. Basi kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa Injili, wimbo wa kushusha bendera, wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sasa mwelekezi mkuu wa bendi hizi za majeshi ya ulinzi akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi idhini ya kuweza kuondoa bendi za majeshi ya ulinzi uwanjani. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Mkurugenzi wa muziki Jeshi la Wanaanga Captain Peter Kimeu akiondoka uwanjani hivi sasa baada ya kutekeleza wajibu wake siku hii ya leo. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kupokea saluti hiyo. Naomba kwa heshima tuweze kuketi, tuweze kuelekezwa na mkuu wa utumishi anapoondoka Mheshimiwa Rais pamoja na wageni mashuhuri wengine. Tafadhali naomba kwa heshima tuweze kuketi, tuweze kuelekezwa na mkuu wa utumishi.
Sound engineer, tafadhali fungua mic.
Yes, and beating of the parade by the 17th KR bring to final end of this particular function where President Uhuru Kenyatta was of commissioning the Lang'ata Sports Complex, the Ulinzi Sports Complex, I beg your pardon, in Lang'ata. That's at the Lang'ata Barracks. And of course, earlier reiterating what their sounds and undertones earlier in the as they gave their speeches with CS Eugene Wamalwa of Defense, saying that the complex, they all about that the complex will definitely give an expansion of, it will be the complex statement on support and expansion of KDF. And among the other things that have been built in record time, it was this particular stadium, and on the completion of various facilities that are under construction in the country. President Uhuru Kenyatta adding his voice, saying that there are a number of them that have been on construction or under construction for long. And this just talk calls for due diligence to be done and calling for the due diligence in terms of workforce and workmanship that goes to while building these particular stadiums, and also gave the KDF, who have been supervising and undertaking the construction of these particular stadium, a thumbs up, saying that the record time, the 16-month period or time that this particular facility was constructed, called for the county government to come and benchmark as well as imitate on what were the specific areas that worked for the construction of, for the constructors at this particular facility, what they did right in terms of getting the time and as well as the money used, and as well as the time spent on completing or undertaking this particular project. Though the money was not mentioned, but there's a lot that has been, of course, constructed at this particular facility, an indoor arena, as well as two football pitches that will benefit not only the KDF teams, which are 9 in total in association to several federations, but also the Kenyan population at large, and as well as every sporting community in Kenya. Earlier, there was a match between, an exhibition match between Tusker FC and Ulinzi Stars. Of course, Ulinzi Stars adopting this as the new home, moving from Afraha Stadium, which is under construction. Well, this will be the home to KDF Warriors as well, the basketball team, and over to Isaac Lamoka on the other side, on the pitch side, to give a feel of this particular.
Naam, vizuri sana, asante sana Okumu Bernard na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Ni sasa rasmi Rais Uhuru Kenyatta ameweza kufungua uwanja huu wa Ulinzi Complex, ambapo amesema kwamba itakuwa ni muhimu sana
Wakati senior officers, formation commanders wetu ambao wamekimbia na tumeona vile ambavyo wamekimbia, nitawaelekeza wageni wetu, wataambatana na wao, nikianza na upande huu.
kwa viongozi pia kuweza kuchukua mfano huu wa KDF, na amesema fursa hii itatoa
Ma'am, please, you can follow the senior officers kindly.
fursa kwa wachezaji na wanamichezo wote wa taifa la Kenya kuweza
Thank you very much. Our defense attaches as well.
kutimiza ndoto zao za kimataifa, na kuwataka wote ambao wanahusika, wadau katika sekta ya spoti kuweza kujikakamua vizuri na kuweza kutumia uga huu kwa manufaa yao wenyewe, kuweza kukuza amani.
Just follow, please. Our guest is here, directly in front of me. Please get up on your feet and you follow the same order.
Pia ametumia nafasi hiyo, fursa hiyo kuweza kuwataka Wakenya wote hususan wanaspoti kuweza kuwa
Protocol officers, protocol officers, take charge of your respective terraces, please. Maafisa wa protocol waliovalia jezi ambayo imeandikwa USPL protocol, take charge of the respective protocol issues and take charge of your terraces.
no ambassadors wa kutimiza amani. Hatuna mengi zaidi ya kuweza kutoka huku katika uga huu, lakini tutakuwa tunakuletea taarifa hizi na taarifa nyingine katika mwendo wa saa 1 na mwendo wa saa 3. Shukrani sana, tunarudi katika makao ya Bunge. Mimi ni Isaac Lemoka kwa niaba ya wote.
Now, commanding officers and the senior officers here, colonels, please be up on your feet. Colonels.
And I'll go on to put the question that clause 15 be amended as proposed by the chair. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it. And I put the global question that clause 15 as amended be part of the bill. Will as many as of that opinion say aye?
Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
Clauses 16, 17, 18, 19, 20, 21, and 22.
Okay. I propose a question that clauses 16, 17, 18, 19, 20, 21, and 22 be part of the bill. And I go on to put the question, there being no amendment, that clauses 16, 17, 18,